Kutoka huko tulikotoka mpaka tumefika hapa makao makuu Jangwani. Lipi ambalo unaweza ukalizungumza kuhusiana na mchakato mzima kutoka tulipotoka mpaka tunafika?
Mimi nishukuru tu kwa uwepo wa uongozi bora na makini. Viongozi wetu ni vijana lakini wanatenda kazi ipasavyo na wameunda timu ya ushirikiano bila kubaguana kwa namna moja ama nyingine. Ukitaka kuwa na mafanikio lazima uunde timu management. Kwa hiyo namshukuru Rais Engineer Hersi ameyafanya hayo, amewaunganisha uongozi wake kama tendaji na benchi la ufundi, wameweza kuelewana kwa pamoja, ndio mafanikio ya matunda haya ambayo tunayaona.
Tumeona mashabiki wametoka mbali kweli kweli tangu asubuhi, kuna wengine hata kula hawajakula. Maneno machache kwa mashabiki hodari kabisa wa Yanga.
Unapozungumzia timu ya Yanga ni timu ya wananchi, si ndio? Mwananchi anakubali afanye lolote, asile awe na njaa, asile au awe na njaa, lakini ili mradi timu yake ipate furaha, kwa sababu tukifanya vile wachezaji tunawapa moyo wa kujituma na kufanya vizuri iwezekanavyo. Ndio maana wametembea kwa mguu kutoka airport mpaka makao makuu ya klabu kuwasupport wachezaji, kuwapa moyo wajue kumbe kuna watu nyuma yao wanafanya shughuli badala yao.
Lakini tukiwaangalia wachezaji nao tangu asubuhi wameonekana wakiwa kwenye basi wakitoka airport mpaka wanafika hapa Jangwani wakitembea mwendo mdogo mdogo kweli kweli wakiwa na mashabiki wa Yanga. Wewe kwa muonekano wako unafikiri wachezaji watakuwa kwenye hali gani sasa hivi?
Kwanza niwashukuru. Yes, wana hali ngumu afu wana mechi ngumu. Ni kitendo hakijapendeza kukaa muda mrefu kwenye gari baada ya kumove kwa haraka, kwa sababu wana mechi ngumu Jumatatu. Kwa hiyo nafikiri safari ijayo itumuke utaratibu wa kupush magari ili kuwe na muda mchache kutoka airport mpaka kuja kwenye klabu ili wapate muda wa kupumzika kwa ajili wana jukumu kubwa mbele yao. Kwa hiyo muda ukuwa rafiki kwa kutembea barabarani, watembea barabarani polepole sana wakati wana jukumu kubwa mzito, watachoka sana.
Unaweza kulizungumziaje swala la wachezaji kutembea barabarani kwa muda mrefu na wamechoka, ukiangalia wana mechi kesho kutwa, tena mechi ngumu na ni muhimu kweli kweli ya fainali?
Nazungumzia wakati ujayo uongozi wafanye mabadiliko ya ratiba, kwamba kutoka uwanjani kama timu tunaipokea, kama wana mechi lazima movement iongeze mwendo kwa namna moja au namna nyingine. Lakini ikiwa wachezaji wana jukumu kubwa la taifa mkoani Tanga, alafu mwendo unakuwa sio rafiki, wachezaji wamekaa juu kwenye gari watapata uchovu, alafu tutakuwa hawatuletei kile ambacho sisi tunatarajia watuletee, kwa sababu tunatarajia watuletee kitu ambacho ni burudani kwa wanayanga.
Unaweza ukaizungumziaje mechi ijayo ya fainali dhidi ya Azam ambao jana wao wameonyesha cheche kweli kweli, wamepiga mtu goli 8 bwana?
Kwa kweli mechi itakuwa rahisi. Alafu pia kwa kuzungumzia mechi ya jana, kushinda jana Azam bao 8 sio sababu ya kwamba ndio atamtisha Yanga, lakini tunajua mechi itakuwa rahisi hivyo, lakini kwa kadi ya Yanga ilivyo sasa hivi hakuna timu yoyote ambayo inaweza katia mguu ikatoka salama, sawa, kulingana na vitu vyote. Ameshinda jana bao 8 kwa Polisi, timu ambayo inashuka daraja, underdog, sio timu ambayo ilikuwa na ushindani kwa sababu ilikuwa shakata tamaa kwa sababu ashashuka daraja, kwa hiyo hakuwa na uwezo wote wa kumove.
Utaizungumziaje fitness ya wachezaji kuelekea mchezo unaokuja? Ukiangalia jana mchezaji ambaye ni tegemezi zaidi katika timu ya Yanga Fiston Kalala Mayele katika upande wa kupachika magoli, jana alionekana akitumia nguvu kweli kweli, na naamini kwenye mechi ijayo atakuwa ni mchovu. Wewe unaweza ukalizungumziaje?
Nalizungumzia Mayele na muamini. Mayele ni fighter, pambanaji. Nadhani swala la kuchoka ni kila binadamu, lakini kwa Mayele kwa sababu ni mpambanaji mzuri kwenye klabu, nafikiri kuchoka kwake ni moja ya kazi kwenye klabu ya Yanga ambayo watu wamemwajiri. Kwa hiyo nafikiri atapumzika kwa muda mchache, lakini atatupa kile ambacho sisi tunakitaka, lakini nafikiri atakuwa vizuri tu, haina shida.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana.